DTBI ni kifupi cha Dar Teknohama Business Incubator. Kwa hiyo ile D ni Dar, hiyo ni Teknohama, na ile B ni business, na hiyo I ni incubator. Kwa hiyo kifupi chake tukaandika tukakiita DTBI. DTBI ni taasisi ambayo imeanzishwa na Tume ya Sayansi, na hii taasisi inafanya kazi ya uatamizi, incubation. Kama mnavyofahamu, incubator zinafanya kazi ya kulea mayai, lakini hii incubator hii inalea business ideas ambazo inaziconvert kwenda kuwa kampuni ambayo inaweza kujiendesha kibiashara. Lakini sisi tumelenga zaidi kwenye innovation, kwenye ubunifu na ubunifu katika maeneo ya TEHAMA. Na ubunifu huu unalenga katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo ambayo yanakabili jamii yetu. Lakini tunasema kwamba matatizo ya jamii yatatatuliwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo tukachagua kutumia eneo la TEHAMA. Ukiangalia kwenye sera ya TEHAMA inasema kwamba inaiangalia Tanzania kuwa kitovu cha TEHAMA. Sasa Tanzania itakuwaje kitovu cha TEHAMA? Ni kwa kuwatumia Watanzania wenyewe. Kwa hiyo sisi tunatumia vijana ambao wamesoma TEHAMA kutoka kwenye vyuo vikuu, kutoka kwenye taasisi mbalimbali, wanakuja na mawazo yao, tunayachambua yale mawazo, tukiona haya ni mawazo yanaweza kuchangia katika kutatua matatizo ya nchi na kuchangia kwenye pato la taifa, then tunawaweka kwenye huo mpango wa incubation au mpango wa atamizi. Wanapokuwa pale tunawapa huduma za mentorship, sijui Kiswahili cha mentorship na coaching nini, lakini wanapata mafunzo, lakini vile vile tunawalink na market na tunawa expose katika jamii na katika taasisi mbalimbali. Mara nyingine tunawapeleka kwenye international exhibitions na hizi local exhibitions, wanaweza kwenda pale wakaonyesha na kushiriki katika mashindano mbalimbali. Na hii kampuni ya Time Ticket ni moja kati ya kampuni ambazo zimeingia kwenye incubator na zimekuja na ubunifu wa aina mbalimbali. Moja ni ile habari ya tickets kwenye viwanja, lakini vile vile wamekuja na huu mpango wa kusaidia katika kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia kwenye mipango ya maendeleo. Kwa kweli wao wamefocus kwenye mipango ya maendeleo, na sisi tumeunga mkono kwa sababu ubunifu huu utasaidia sana kuwashirikisha wananchi kwenye kuchangia kwenye masuala ya maendeleo. Kama alivyokuwa anafafanua msemaji aliyonitangulia hapa, hatufocus kwenye mambo madogo, tunakwenda kwenye mambo makubwa. Kuchangia masuala makubwa ya nchi, labda ni hospitali, tunataka kuboresha kituo cha afya, tunataka kushirikisha watu wengi wachangie. Hela ndogo ndogo hizi zinaweza zikasaidia sana katika maendeleo. Fikiria kwa mfano Watanzania wote wakichanga shilingi 1000 ni shilingi ngapi? Kwa hiyo tunaweza tukafanya jambo lolote kwa mchango mdogo sana, hata 500 tu. Piga milioni 40, changa shilingi 500 500 kwa Watanzania ni shilingi ngapi? Hatujajenga jengo la shule tukamaliza, na maabara tukamaliza, na madeski watoto wanakaa chini tukamaliza kwa mchango wa 500 kila Mtanzania. Lakini tulikuwa hatuna mfumo unaoweza kucoordinate ya mambo, unaoweza kufanya hizo hela ziweze kuwa managed vizuri na ziweze kutumika vizuri. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo ambao utaondoa malalamiko. Ukichanga fedha yako unaweza ukaiona na uweze kuona fedha hiyo imefanya nini. Kwa hiyo ndio maana tumedhani kwamba mfumo huu utatusaidia kwenye kutatua matatizo katika nchi hii. Ziko kampuni nyingi ambazo zimepitia kwenye incubator kama ilivyokuwa Time Tickets, nyingine mmeshazisikia huko, zinafanya mambo makubwa tu. Tuna product ilikuwa launched hapa miezi kama miwili iliyopita, Twende, ambayo inafanya kazi kama Uber, lakini tuna focus kwenye boda boda hizi na bajaji. Ule mfumo ulikuwa unasaidia kudahili wanafunzi TCU, tuli design sisi. Lakini kuna kitu ambacho wengi hamkijui kwenye VETA, inaita Visomo, ambayo inasaidia wanafunzi wa VETA wanaweza kupata vyeti kwa kusoma kupitia kwenye simu zao za mkononi, na tayari inafanya kazi na vijana wameweza kusoma. Sisi tunasema kwamba mtu anaweza kukabidhi gari yake ya maana ya milioni 200, milioni 300, anamkabidhi kijana ambaye hata hana ujuzi, hajafundishwa hata kitu kimoja, amejifunza chini ya mwembe. Tunasema hawa vijana tuwape elimu iweze kuwasaidia, tuwape zile ABC za kitaalamu za kuishika gari ya mtu. Kwa hiyo hata kama ni haya magari ya kisasa hawezi kuiangalia vizuri. Kwa hiyo iko mifumo mingi ambayo imefanywa na hii incubator yetu, lakini tumeitumia vile vile kama center Ya kupokea challenges. Kama kuna challenges ziko sehemu mbalimbali, watu wanataka solutions za ICT, wakizileta hapa, makampuni kama haya kina Time Tickets na wengine walio kwenye incubator, tunaweka, naambia kuna tatizo hili, leteni ufumbuzi. Na tumekuwa tukifanya hivyo, tumetatua matatizo mengi. TANESCO, kuna kitu kinaitwa TANESCO huduma, kama mmesikia, imetoka hapa hapa DTBI. Kwa hiyo tunafanya kwa kweli mambo mengi kwa ajili ya kusaidia jamii.
Uwazi na uwajibikaji. Uwazi na uwajibikaji kwa nini? Mfumo huu umewekwa uko shirikishi kwa sababu katika swala la michango au harambee kuna sehemu mbili. Kuna watu ambao wanachanga na kuna watu ambao wanaendesha huo mchango kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo wale watu wanaochanga wanaweza kupata sasa moja kwa moja taarifa zao za michango pale pale walipo. Kwa hiyo kama kuna tukio mnalo mnachangishia, mnaweza kujua kwamba kwa siku ya leo, leo tuko siku ya ngapi, zimechangwa kiasi gani na lengo la huo mchango ni kitu gani. Na kwa kila mchango ambao mtu atakuwa akichangia, atakuwa anapata kumbukumbu ya mchango wake. Hata siku za baadaye unaweza kwenda kuangalia kwa kiasi gani ulichangia. Na yule mtu anayeendesha huo mchango mahali popote alipo, akiwa tu na kompyuta yake au na simu, anaweza akajua wamefikia kiasi gani kwa lengo ambalo alitaka kufikia. Na ni rahisi zaidi katika swala la uwajibikaji kwenye maofisi au na taasisi, kwa sababu katika muda ule ule ukiona kama leo tumefikisha labda milioni 5, unaweza kwenda kwenye kompyuta ukapata orodha ya michango yote na majina ya watu waliochanga na kumbukumbu zao zote pale pale moja kwa moja. Kwa hiyo hii inaweza kusaidia kuongeza imani kwa wale watu wanaochanga, na si hicho tu, itaongeza pia hamasa, kwa sababu kila wakati mchango unazidi kuendelea unaweza kujua taarifa zote, na wale wachangishaji kwa sasa wana platform ambayo inaweza wakawa wanaweza kutoa taarifa kwa watu ambao wamechanga, kwamba bwana, sasa tumefikia hapa, sasa tumefikia pale. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inaweza ikasaidia michango na kuchagisha maendeleo, kwa sababu kuna vitu vingi vya kuchangia katika maeneo mbalimbali, lakini kwa uwazi huu na wepesi huu wa kuchangia, basi hii itakuwa ni chachu ya maendeleo katika vitu mbalimbali.